Kila watu wana ada zao, na hizi ada ndio zinazowatambulisha kwamba wao ni nani. Maana ada ndio zinazofanya zikawa mila, na mila zikawa dasturi, na desturi zikawa utamaduni, na utamaduni ndio ikawa kielelezo cha watu. Kwa hivyo na hili ni jambo ambalo ni ada zetu ambazo kwa kuendelea nalo ni utambulisho wa yale ambayo tumeachiwa, na nashukuru kwamba bado tunaendeleza. Lakini la tatu niseme kwamba tukumbushane kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunashukuru kwamba wazee wetu waliona kwamba muhimu kuyafanya haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ni sehemu ya ibada. Lakini ukiachia haya bila shaka tuna mengi ambayo tunajifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunajifunza kwa vitendo, na ni muhimu sana kwamba yale tunayojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi tuyaendeleze, kwa sababu Mwenyezi Mungu akatuwekea hili, mbali ya kwamba ni machumo ya thawabu, mbali ya kwamba ni machumo ya kufutiwa dhambi, lakini katuwekea kwamba ni machumo ya ilmu katika mambo yetu. Shida pengine tunayoipata ni kwamba kujiuliza kwamba hii ilmu tunayoipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana sasa hivi tuko kwenye semina kubwa, suala ni kwamba je, baadaye tunaitumia? Na tusipoitumia basi tutakuwa kwa hakika tunakwenda kinyume na yale atalotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuombe dua. Basi tuombe dua ya kuepushwa na mambo manne, na moja katika hayo mambo manne ni kuwa na ilmu ambayo haikufai, na kuwa na moyo ambao hamshukuru Mwenyezi Mungu, na kuwa na nafsi ambayo haitosheki, lakini na kuwa na dua unaomba lakini hazikubaliwi. Sasa hili la mimi nasema hili la ilmu kwamba iwe labda tuendelee kuomba hizi dua kwamba hii elimu tunayoipata Ramadhani basi tusaidie. Na moja katika mnasaba wa hilo ni waombe kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tujitahidi. Hali zetu tunajua sote kweli ni ngumu, lakini tujitahidi. Iliyokuwa ngumu si ngumu sana, basi amtazame na amsaidie mwingine iliyokuwa hali kidogo iko dhoofu zaidi. Tuna wenzetu wengi, kuna waliokuwa mayatima, kuna waliokuwa wagonjwa kama hivi. Basi tuendeleze ada hili kwa sababu itatusaidia sana, na nasema ndio yatakuwa ni sehemu ya machumo ya ilmu hii ya Ramadhani ambayo tumeipata. Na inshallah kwa hayo yote basi tusaidie kuendeleza mshikamano na umoja katika nchi yetu, ili kwa kupitia hayo Mwenyezi Mungu atujalie tupate neema katika nchi yetu kwa sababu ya kutimiza hayo. Mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana.